Mwezi Aprili mwaka 2025. Kwa kudra zake Mwenyezi Mungu tumejaliwa tena kukutana kwenye kipindi cha wanaume wanne ambao hawajajaliwa kuoa. Ndio maana time kama hizi watu wanakaa na wake zao, wao wanakuja kunisumbua.
Tangu bei ya mafuta ishuke, unaongea vibaya.
Karibu msikilizaji kwenye programu yako kali ya kila siku za Jumatatu 90 plus, maana sasa hivi hadi saa 6 za usiku.
Karibu msikilizaji kwenye yako
Vijana tunasemaje? Show inaitwa
90 plus.
90 plus.
Mie ni mtoto wa nyumbani Hassan mwana wa Ali.
Tony Kwalanda Manda Shivanga Prince.
Papa Rocho, sura mbaya roho safi.
Shut up ule mudia ngara.
Na nashukuru Mungu, Mo Salah amenitumia hii jezi.
Yapea tano.
Lakini jamani.
Tangu apatiwe mshahara.
Mo Salah, niliambia Mo Salah, ngoja niliambia Mo Salah medium.
Lakini. Hey.
Sasa yeye akajua medium ya Waarabu.
Yaani yule jamaa, huyu jamaa amekuanika bwana. No.
Medium ya Waarabu ni ndogo.
Kumbe ndio small yetu.
Unaona amedeclare wealth, eh?
Baba. Yaani mpaka nikashanga nikauleni ama nani?
Unasema this young man. Na Arocho, hukusoma email ya wardrobe.
Kwa nini?
Unaingia studio na blanket.
Ndio hali ya game. Unajua kuparara kwa mamba ndio urembo wake.
Hali ya mkeka ndio hali ya gunia.
Anyhow, karibuni sana. Nianze nawe Kwalanda. Shughuli vipi weekend imekuwaje?
Ilikuwa fiti kabisa, furaha yote, lakini watu wangu wa Chelsea waliniangusha vibaya sana. Lakini leo nimevalia jezi ya timu kutoka kule watu wa Embu. Unajua hii watu wa Embu ndio 3KFC ni timu kubwa kama imebobea kule sehemu za Embu kule Kirinyaga County.
Hii umepewa na nani?
Ndio.
Walisema kwamba Tony, usisahau watu wa Embu, usivalie tu Chelsea peke yake. Kwa hivyo sasa huyu ni ndugu yake mdogo wa Chelsea kule Embu.
Asante. Papa Rocho, shughuli zilikwendaje?
Safi kabisa.
Nafurahi kukuona.
Licha ya kwamba weekend haikuwa sawa, vijana wangu wa Shabana walipoteza, lakini mambo bomba, nina raha, nimefurahi, na ukiangalia sura yangu imenyooka.
Mambo bomba. Unasema sura mbaya.
Sura mbaya, roho safi kama pamba.
Rosafi.
Aha. Na mtetezi wa wanyonge
Mtetezi wa Arsenali.
Kwanza huyu amesema vijana wake wa Shabana, amesema kusema vijana wake wa Manchester. Anaweka chini ya mkeka.
Ndio maana amesema weekend ilikuwa mbovu.
Si anakataa kuwasema. Alafu wale 3K ni mabeste zangu sana. Lakini sasa akisema ni ndugu za Chelsea kidogo tutawachana.
Nilijua tu.
Kuna patron anaitwa Jacob Isia, rafiki yangu sana wa hiyo 3K.
Waite
Na sasa akisikia imekuwa tena mambo ya Chelsea kidogo tutaambiana kwa heri.
Haya.
Sijafurahia. Anyway, my weekend has been amazing because the entire, actually sio weekend, the entire week.
Mambo. Naam.
On Monday niliwaambia hapa nitapiga Real Madrid more than 3 goals. Mkaongea mbaya, mkaniambia ninaota.
Ngoja.
Wacha kimbelembele.
Let me nimewasikiliza.
Hii ni kierere ya huyu jamaa.
Shata. Ilikuwa ngoja shata.
Story ni yenyewe ni yangu.
Ilikuwa ni salamu tu.
Ilikuwa ni kujitambulisha bwana.
Si umoja basi kwa vile wiki yangu imekuwa umeniuliza Osindaze.
Ulikuwa unajitambulisha.
Na wenzako you
Si ngoja nikwambie.
Summarize.
attended a class of summary.
You wait. You're interfering with my summary. But it's just that my summary is too long. Okay, I am very happy that nimenyamazisha dunia mzima the entire week.
Kierere Arsenal.
I have just been having peace. Okay, and I know this week pia mko na time ya kuongea leo na kesho, then mnyamaze again mpaka May.
Na najua hata where you are sit pia mwenyewe ulishtuka kwamba ulipiga Real mabao matatu.
Wapi?
Ilimshtua sana.
I predicted it.
Ilimshtua sana.
Si mtaweka kwa prediction tuone.
Karibu msikilizaji, tutakuwa pia tunapiga gumzo kutoka Mozart. Kuna zawadi chekwa chekwa kama unavyotizama studioni, lakini ufunguzi wa kipindi chetu huwa ni Chambua Game.
Yep.
Na hapa hapa kwa Chambua Game hakuna kwengine kwa kuanzia. Nianze nawe Kwalanda. Vijana wa Gor Mahia wao walipata ushindi dhidi ya Bandari, na nimezungumza na jamaa kutoka Bandari, wanasema tangu wamezaliwa hawajawahi kuona mazingaombwe kama hayo.
Yes.
Dakika ya 92 ni 2-0. Nilikuwa naongea na Jafeth Kaindi Makanaki na Kakazema huko Mombasa, wanajitayarisha kwenda penalti. Gor Mahia kocha wao tu Makeke Makeke anaingia uwanjani, kadi ya manjano, wanashikana, amefungwa bao tayari. Bandari wakapoteza 2-0.
Wanakuambia ukielekea kule pwani Mombasa kucheza na watu wa pwani Mombasa, ujitayarishe kwa lolote. Hata ukimuona mnyama yeyote pale ama mtu yote anayetembea ama mtu ambaye anayepumua wakati wote, wewe jua kuwa anaweza kuwa ni mtu binadamu ama chochote kinaweza kuwa kimefanyika pale. Kwa hivyo sasa Gor Mahia walijipata, lakini unajua Gor Mahia ni wale mabingwa watetezi. Sio watetezi, lakini kumbuka pia walikuwa wamefanya uchaguzi wao Wale wa kumchagua yule ambaye viongozi ambao watakuwa wanafanya kazi ya kushikilia doria ya timu hiyo, na ndio sababu ilibidi wao lazima wafuzu kwa raundi ya timu 8 bora.
Timu 8 bora Arocho, tunazungumzia robo finali. Kabla ya kuisikiliza kauli ya wakufunzi wote wawili, kocha wa Gor Mahia na vile vile wa Bandari baada ya huo mchuano.
Naam.
Huyu bwana unamuita kichaa, kocha wa Gor Mahia, he's proving you wrong.
No, ni kichaa. Ni kichaa.
Analenga mataji mawili ligi.
Wajua, kwanza kule Mombasa alibahatika sana. Alikuwa anakula nyekundu nyingine. Kama sio referee, nadhani referee tu alisahau shughuli zake.
Mtoto wa kike alimhurumia.
Alimhurumia sana. Mimi nashangaa Gor Mahia wanakuwa na kocha ambaye ana kichaa. Ukimwangalia mechi iliyotangulia ya jana akapigwa nyekundu sababu ya utovu wa nidhamu. Mombasa pia tulimuona ana utovu wa nidhamu. Na wacha niwaambie, take this to the bank. Huyu kocha hatakuwa
Achana meza yetu. Mtu wa Manchester anagusa meza ya nini?
Achana
Table achana nayo.
naeleza. Huyu kocha hatakuwa Gor Mahia baada ya miezi 6 kutoka sasa.
hiyo ni kauli ya Papa Fred Arocho bana, anajua kocha alichukua kandarasi ya miezi 6, kwa hiyo anajua tunaelekea wapi.
Hiyo nawaambia.
Kabla Shata Boy hajazungumza, tunaweza tukaipata kauli za wakufunzi wote wawili, kocha wa Gor Mahia na Bandari punde tu baada ya mpambano huu. Hizi ndizo zilizokuwa kauli zao. Wewe mashabiki wa Shabana wamenambia mambo mawili nikiingia studio.
Umenileta tena kwa Shabana, unataka tu nisiende Kisii.
Nilikuwa ngoja kuja kwako. Alfayo nilikuwa nazungumza naye Kombo, ripota wetu wa Kisii.
Yes.
Alikwenda mechi ya Shabana na Kakamega Homeboys na wakapoteza. Sio tu walipoteza, wametoa statement jioni ya leo kupitia katibu wao kwamba hiyo mechi wanaomba irudiwe.
Yes. Yes.
Referee
Hawaombi, wanaoda.
wameomba. We kindly request.
Pull up.
Goja.
Hiyo barua si tuko nayo?
Sawa, hata kabla hiyo barua wanasema hivi, bao la wazi lilikataliwa, bao lao la kwanza.
Alafu niambie,
Pili, huyu ndiye refari na nitachunguza Rocho, ananiambia Hamisi alikuwa refari mchezo wao ule wa Machakos dhidi ya KCB. Unakumbuka penalty ambayo hata KCB walishtuka, mbona tunapewa penalty?
Ile mechi ambayo msimu jana.
Na wamesema nimwambie Shata Boy, Shabana will shut up your mouth. Barua inasemaje?
Well, let them shut me up with nashukuru Mungu Arocho wako hapa.
alafu akimshat pale nasikia kwamba tayari zile kauli ziko tayari.
Sikia.
Sawa.
Sikiliza. Sitasoma barua yote na part mimi nimeongelea. Wamesema hivi. In light of this, after wameweka hapo juu malalamishi yao yote vile kulienda poor match officiating, wameandika in light of this, we demand the following.
This. You've just edited the letter.
So no. I can give it to Arocho ni Arocho ni wao.
Nilisoma, niliona tayari. Amesema ni ukweli wewe ni Ali, wacha aseme.
Yes, Alisa, in light of this, we demand the following. An immediate and transparent review of the officiating in the Shabana FC versus Kakamega Homeboys match. Sasa, with particular attention to the disallowed goal by Dennis Okoth. Sindio? Tuna demand disciplinary measures against the match officials involved if found guilty of negligence or bias.
Naam.
A formal assurance from FKF that urgent steps are being taken to restore faith in officiating and protecting the integrity of our competition.
Naam.
Ya mwisho, in the spirit of fairness and integrity, we strongly urge the governing body to recall and order a replay of the fixture.
Spirit
All right?
Hiyo ndio inaita
Sasa, hapo sasa ndio niko.
the spirit
strongly worded letter.
Yes, nataka niambie mafans wote wa Shabana.
Before umeniambia ni kauli zipi zipo tayari?
Kauli zote mbili za Shabana pamoja na Gor zote.
Gor Mahia. Lakini kabla ya kuzipata, mtetezi wa wanyonge unasemaje?
Nataka niseme hivi. Mafans wote wa Shabana, mtetezi wenyu Fred Arocho amewahi kuniambia kitu moja ikanikasirisha, nataka niwarudishie leo. Alisema a referee's confusion is final. Please.
ndio ukweli wa mambo.
Hali ya mkeka ndio hali ya gunia.
Sawa, tumekubali. Kwa hiyo kabla ya kurejea studioni tuzipate kauli za wakufunzi. Tutaanza na Gor Mahia na vijana wa Bandari, alafu Shabana dhidi ya Kakamega Homeboys.
Wa Shabana wote ziko tayari.
Hizi ndizo kauli za makocha.
Is not for controlling more passing. So we're suffering a little bit, but end of the game we changed in 3-4-3 in diamond. Then we put last 10 minutes 4-2-3-1. We replace right 11 with Bryson, and he bring it.
In terms of game management tumekuwa poor sana dakika za mwisho. Cause unajua after kuconcede you can concede easily again. Na hizo vitu tulikuwa tumewambia. So ukiconcede saa hizo concentration waga imeshuka. So opponent akipiga pressure kidogo anapata bao ya pili, na that's exactly what happened. And then there's some simple silly mistakes tunafanya. On half unataka kudribble kwa nini? Those are some of the silly mistakes na these players they know.
Second half hatuja score, but sasa tulikuwa na ile chance ya kuturudisha kwa matuta ya penalty, but kidogo referee mimi naweza sema amewapatia na hope, I think referee atenda nao kama wata qualify kuchukua kikombe, atenda nao CAF, because the way ameofficiate hapa, I think amewadanganya sana, and this is how naweza sema I'm not afraid to say this. Hii ndio kitu tunafanya mpira yetu inaenda chini kidogo.
Nitagusia ni mchezo ulikuwa mgumu. Na ukijaribu kuangalia kile kimechangia sana, nafikiri pia ni uwanja. Najua itafu ya Kisumu ni nzito. So ukileta timu wakichezea hapa always unakuwa kama unawafanyisha mara mbili tatu, wanacheza kwa matope. So kile mimi nitapongeza vijana wangu wamejitahidi, manake huyu tumecheza naye Shabana baada ya kutupiga goli 4 alijua itakuwa rahisi vile. Na mimi nimeandaa timu yangu nikijua kuwa area zao.
Ilikuwa inapiga sauti, pengine ni hitilafu mbili tatu kidogo, pole sana kwa
Manake nilitarajia producer wetu ni nani leo?
leo tuko na jamaa
Patrick Lumo
Danko.
Duncan Mutua mwenyewe.
Nilitarajia Danko acheze kama yeye atuambie move on guys.
Emmanuel Inonda Lukongo.
Kuja mbio tufanye
Move on guys. Haya, kwa hiyo
Anyway, in also kiukweli Shabana are raising a serious concern. We've complained for a long time that kuna officiating hapa na pale Kenya sometimes inasumbua, si ndio?
ambayo sio nzuri.
So it is upon the federation also to listen, even if they will not, of course I don't think they can, the match can be replayed. I think Shabana just wants to massage their fans.
Ndio.
The match cannot be replayed and the decision was final. But moving forward,
Action.
Lakini
Action.
Yeah, the next step.
Action.
the federation must appear to have done something.
The next step.
najua watajibiwa, manake tunakubaliana na pamoja.
Yes.
Unakumbuka mechi ya Ingwe dhidi ya Mara Sugar, mashindano haya ilikuwa na utata na Ingwe kweli wakakata rufaa, ndio maana Mara hawakucheza raundi yao ya 16 kutokana na haya.
Yes.
Bandari.
Naam.
Nimeona kocha wa Bandari analalamika lalamika. Mimi kocha wa Bandari naona yeye ndiye alileta swara kwa hii timu yake. Tangia aongee kuhusu mipira ya supermarket ambayo Sofapaka walichezea katika mechi yake, hajapata ushindi. Na wacha tena nasema kocha mwingine, niliongea kuhusu kocha wa Gor Mahia. Huyu Ken Odhiambo hatakaa Bandari. Hii Bandari yetu hautokuja kila siku tunaumwa alafu tukuangalie tu.
Unalani makocha wote hata
Si makocha, si nani.
Na tukimalizia masuala ya hapa nyumbani, wenzangu, kabla hatujachambua mechi nyinginezo, ulikuwa unalizungumzia hilo kwamba Gor Mahia mambo yamekwenda uzuri. Walianza na purukushani wakufunzi, wakawa na utulivu, wakaenda Mombasa wakapata ushindi, kisha wakafanya uchaguzi wa amani na utulivu. Na tulikuwa jana hapa Rocho kwenye mikiki ya spoti, tukawahongera Gor Mahia kwa kufanya uchaguzi wa amani, na nimemwona pia rafiki yako ni Eliud Owalo, ni miongoni mwa wale ambao wamejitokeza kwa sababu yeye pia ni mdau mkubwa wa Gor Mahia.
Ndio. Amewapongeza walioshinda wa Gor Mahia.
Ambrose Rachier miaka 17, mmemwongeza mingine minne.
21 years anaenda kumaliza 2029.
Years of excellence at Gor Mahia.
Lakini matokeo yake yapo.
Ana mataji.
Ameonyesha mataji kadhaa yote kabisa. Lakini sasa ni international of course trophy ndio imemlemea kabisa.
Naam.
Lakini wacha tuone wamepatiwa usukani mwingine wa kumalizia, maanake sasa hiyo ndio itakuwa tamu yake ya mwisho.
Umesema peaceful.
Mashabiki waliimba.
Umesema peaceful.
Mashabiki wa Gor Mahia.
Na kuna wale ambao waliimba.
Umesema tear gas ni ya kuweka flavor.
Cheki, wajua huyu bwana akisikia kulikuwa na watu
Watu
Kauleni.
wanajuliana hali.
Kauleni.
hali
Umesema tear gas ni ya kuweka flavor.
Alafu unasema watu walikuwa wanajuliana tu
Moshi, moshi.
Ati tear gas ni ya kuweka flavor.
hali. Hiyo nimeona kwenye baadhi ya mitandao kwamba kulikuwa na chaos na ni watu
Manukato.
Lakini kitu ambacho kilinigusa ni wakati Sam Ochola, aliyekuwa katibu wa Gor Mahia alipopoteza, sherehe zilianza.
kujuliana tu hali.
Kama uliona katika mitandao, umeona katika clips mingi kwenye WhatsApp wapi, watu walikuwa wanasherehekea.
Watu walifurahi sana.
But mimi nadhani pia kuna wakati mwingine ambapo imefika wadau wa kandanda wakae chini. Ochola ameng'ang'ana sana na timu ya Gor Mahia. Ochola ndiye amekuwa mdhamini wa timu ya vijana wa Gor Mahia, timu ya wanadada wa Gor Mahia. Ndio binadamu si 1%, lakini hatuwezi sherekea wakati kigogo kama Sam Ochola Anapodondolewa.
Mia lakini Kumbuka mtazamaji wa TV47 na msikilizaji wa Radio 47, hii show ni yako wewe, na ndio maana kama unatizama pia tutakupa nafasi ya kutupigia simu kwenye 07 93047047 ama 0783047047 uweze kuzungumza nasi ni nini hiki unakiona na unahisi namna gani. Lakini kabla ya kuzungumza na wasikilizaji na watizamaji, ningeomba angalau kwa kiduchu tu, nikianza na wewe Shatta Boy, tukiachana na mambo ya hapa nyumbani, kabla ya kupokea simu, ndio nitakuja kwa ndugu yangu kwa Landa atueleze wadhamini wanasemaje, wana Mozzart. Liverpool imeipiga West Ham 2-1. West Ham ilipolisawazisha lile bao, naambiwa uliruka mpaka ukavunja vioo vya klabu ulikokuwa unatizama mpira. Lakini hii imeenda.
Hii imeenda.
Liverpool hii umekubali leo.
Imeenda. Amekubali.
Ngoma ya kitoto ikeshi hiyo.
Amekubali.
Hiyo
Ngoma ya kitoto ikeshi.
Nipe mkono. Nipe mkono.
Nilikubali hii ilienda, lakini ikumbukwe nilikubali ilienda.
Asante. Asante. Amekubali.
Ati ngome ya kitoto haikeshi.
hiyo
Hizo mkelele.
Yes.
Unasema
Nimesema West Ham tukiwategemea pia hawakuna kitu wangetusaidia nayo.
they have gone. Hawezi.
oh, mlikuwa mnahitaji.
Lakini sasa umekubali.
Sikiliza, lakini ligi nimekubali imeenda, lakini ligi ilienda na Liverpool na PGMOL.
Asante. Asante.
I said that last week and I still insist.
PGMOL.
Hiyo kikombe itapewa nusu Liverpool,
Lakini umesema
Na sasa hii umenisalimia bwana.
ingine PGMOL.
referees
Kubali.
Is final.
confusion is lakini
Asante.
And that's why nimekubali ligi imeenda.
mechi lakini uliitazama.
Ulitizama?
Yes. And Liverpool have been struggling. They have been struggling, but they're finding ways to win games.
Since PSG.
Look, Liverpool have been struggling, but they are pull up.
Ati Liverpool have been angoa na Arsenal are not struggling.
Ngoja. Listen to this statement.
Pull up.
Liverpool have been struggling, but they have been finding ways to win games.
Ndio.
Not cleanly, but somehow they find a way to take the 3 points.
A win is a win. Endelea.
That's it. And that is what makes champions. That is the hallmark of a champion.
Asante. Asante.
That inaweza kuwa sio beautiful, but imetoka hapa na point 3.
Asante.
And that is what has made Liverpool champion.
Kwa Landa, this is noise, eh? Let me listen.
Na kwa mara ya kwanza.
Let me listen to organized noise. Mozzart wanasemaje?
Acha nipige shughuli hapa. Karibishwa Mozzartbet kama mgeni mheshimiwa, jisajili sasa kwenye Mozzartbet, fanya deposit yako ya kwanza ya shilingi 100 au ili upate 50% free bet bonus ya hadi 2500 shillings pamoja na 50 free bets kwenye Aviator.
Naam.
Bonasi hii ya kipekee ni kwa wateja wapya wa pekee.
Aha.
Na kujisajili, tuma SMS yenye neno join kwenye 29990 au tembelea tovuti www.mozzartbet.co.ke.
Join. Zero.
Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imeidhinishwa na BCLB 00665. Usicheze chini. Mozzart Bet.
Yaani inamaanisha wenzangu, kwa yule kwa mara yake ya kwanza ambaye anajiunga katika mtandao wa kuwekeza wa Mozzart, unakaribishwa
Yeah.
Yes.
kama mheshimiwa, manake unapewa bonus.
Kubwa sana.
Ushaona bwana? Na wakati unapoweka shilingi 100 na zaidi, hapo pia kuna 50 ya ngoa.
50%.
Na namba ni BCLB number.
Up to 2,500 bonus.
Where did you sleep kwa Landa? Sasa Arocho, tumeacha Liverpool hayo.
Ndio.
Manchester City dhidi ya Newcastle.
Manchester United ama City.
Manchester United walianza kusema hapa kwamba Onana must go. Mkaleta Mturuki 4-1.
Ati ako audition.
Unajua, sisi tushainua mkono kama Manchester United.
Mechi ilikataa.
No, ngoja tu kwanza. Tuliinua mkono. Unajua yule jamaa ambaye ametayari ashasalimu amri katika vita, huwa apigwi bunduki. Huwa apigwi. Sisi tushainua mkono, tumekubali. Lakini Onana naye hataki kumuona tena.
Sasa tubaki na Mturuki.
Ushaona bwana? Huyo Mturuki unajua ni third goalkeeper. So what do you expect?
Who is the second goalkeeper?
Huyu ndio third goalkeeper.
Who the second goalkeeper?
Ngoja bwana. Okay. Yeye sio nambari 1 goalkeeper wa Manchester.
Yes.
So what do you expect? Amepewa hii ndio mechi yake ya tatu kama goalkeeper wa Manchester United.
Yes.
Hii ndio mechi yake ya kwanza kama kwenye ligi kama goalkeeper wa Manchester. Lazima atakuwa na mchecheto. So expect more from huyu goalkeeper. Lakini tunamalizia. Hii ni third notice. Nazidi kupeana notice. Onana naye hataki kumuona.
Who are you?
Mimi nashangaa
Hata Onana
Ndio sisi ndio wadau.
people from Africa should be supporting Onana.
Sisi ndio wadau.
No.
Onana
We are not going to support.
You Africans should be supporting Onana very much.
We are not going to support mtu. Hebu angalia ile bao ya Lyon.
A team should be losing as a team. Pull up.
Angalia ile bao ya Lyon. Surely.
Nini? Nini ilifanyika?
Surely goal ya yani
You have 11 players kwa kiwanja, they have 11 players. Si ndio?
walitoa
Ball imepigwa snapshot. Keeper amepari ball.
Juu reaction time ni 0.00 seconds. Amepari ball. Hakuna defender amereact faster kuliko ataka waliona. Bao imeingia.
Sasa
Instead of blaming your defenders, you're blaming the goalkeeper.
Mazrui akikosa ile chenga alikuwa anafanya mchezo pale katikati hapa nyuma.
Aliteleza.
Acha mambo ya kuteleza. Hata kwa ile mechi za kina hizo za kina Onana zote, watu wangapi wamekuwa wakiteleza?
Oh, kwa hivyo
Mbona mnamlaumu Onana?
Onana peke yake.
Wachaneni na Onana.
But sio mechi ya kwanza.
It is a collective responsibility.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Chelsea. Kwa hivyo nasema ngoja.
Ngoja na wewe? Munda kuniongelea?
Wacha
Guys, let's have some order.
Yes.
Mnaniongelea?
Yellow card. Yellow card. Let's hear some sober minds. Sober minds.
Unajua pilipili sio ile ya kuwashia nini? Nyinyi mbona mnatuongelea sisi?
Mlituletea Baidila ati amekuja audition Onana time at Manchester is over.
Mbona mnatuongelea? Jamani, kwa kusema tu kweli, Onana ni Mwafrika kama sisi. Onana ni kijana wetu. Lakini kinavunda.
Na cha kuvunda akina ubani.
Okay, na mimi nataka nikuulize swali.
Kumbuka 0793047047 ama 0783047047. Tutakwenda mapumzikoni na tutakaporejea tutapokea simu za wasikilizaji wachangie kwenye hii Chambua Game la kwanza. Pili, ameng'ang'ana sana na Onana na anasahau kuna mjomba anaitwa Ipswich. Kuna mjomba anaitwa Ipswich.
Endeni break, wacheni
Kuna mjomba
Alimtoa pumzi.
mambo yenu.
anaitwa Ipswich.
Alimtoa pumzi.
Wacheni mambo yenu.
No, tunaweza amua tusiende break. Tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.